Karibu tena, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Roncliffe Odit. Serikali nchini Kenya imesitisha shughuli zote zinazohusiana na mradi wa sarafu za kidijitali za Worldcoin. Waziri wa usalama wa ndani nchini Kenya, Kithure Kindiki, amesema kuwa shughuli za kampuni hiyo zinahatarisha usalama wa data na maelezo muhimu kuhusu umma. Hii ni baada ya maelfu ya watu kupanga foleni kwenye vituo mbalimbali ambako kampuni hiyo ilikuwa ikiwasajili kwa kukagua mboni za macho yao na kuwapiga picha. Waziri Kindiki ameitisha uchunguzi ufanyike kutathmini iwapo jambo hilo ni la sawa kisheria na vilevile usalama wa data inayokusanywa. Worldcoin hata hivyo imesema kwamba maelezo hayo hufutwa mara moja tu. Tumezungumza na baadhi ya vijana waliojisajili kwa sarafu hizo.
Lakini hiyo Worldcoin iko tu fiti juu ya hiyo do vile nimesikia. Iko tu fiti kwa msee kama mimi kwanza mwenye tu niko hivyo bure. Anafurahi tu kupata hiyo pesa. Mi sistuki. Bora pesa ingie.
If you have the crypto knowledge,
Kama uko na ujuzi wa crypto, basi ujue baadaye sarafu hii itakuwa na dhamani.
like this coin will be worth something big. I'm not worried.
Sina wasiwasi. Ni mara ngapi umepiga uso wako picha kutumia simu yako? Hakuna tofauti yoyote.
You see, so like it doesn't make any difference.
Je, hii Worldcoin ni nini haswa na utaratibu wake uko vipi? Worldcoin ni moja ya fedha za kidijitali, ila wanayoianzisha wanataka kuwatambua watumizi wake kupitia mfumo wa kupiga picha mboni ya jicho la mteja. Mboni ya jicho inapewa nambari na kunakiliwa. Hii ikimaanisha kwamba sasa anaweza kutumia sarafu hiyo ya kidijitali ya Worldcoin katika siku zijazo. Lengo kuu ni kujenga utambulisho ulio salama unaojulikana kama kitambulisho cha dunia au World ID. Ila kuna wasiwasi kwamba maelezo hayo yanaweza kutumika visivyo. Sasa swali kubwa ni je, masharti gani yanayoweza kuzingatiwa katika ukusanyaji wa data? Ili kupata jibu, nimemuuliza Yusuph Kileo ambaye ni mtaalamu wa usalama mitandaoni akiwa mjini Kigali, Rwanda, ambako kunafanyika kongamano kubwa la Afrika linalowashirikisha mamia ya wataalamu wanaojadili miongoni mwa mengine usalama wa mitandaoni.
Lazima wale wakusanyaji data wamweleze yule mwenye kukusanya data zake zinakusanywa kwamba data hizo zinaweza kufanya nini ama zinatumika vipi. Lakini swala la pili, lazima watu wanaokusanya data wajaribu kupunguza wingi wa taarifa za watu wanazokusanya. Swala la tatu, lazima watu wanaokusanya taarifa za watu lazima wawe na mifumo madhubuti ya kulinda hizo taarifa wanazozikusanya. Na swala la nne, tunasisitiza kwamba wale wanaokusanya data wasiende kuzichakata kwa matumizi mengine tofauti na yale ambayo wamewaeleza watumiaji wao. Na wanapoenda kinyume cha haya, kwa sasa hivi naweza kutoa wito kwamba tayari kuna nchi nyingi ikiwemo Kenya, Tanzania, Rwanda na nyingine zimesha adapt kitu kinaitwa Data Protection Act, ambapo unapoenda kinyume na hapo, maana yake unakiuka taratibu, umekusanya data za watu nje ya sheria inavyotaka, na unaweza ukachukuliwa hatua za kisheria. Na hapo ndio makampuni mengi sasa yatakuja kuanza kulia endapo atakuwa anaenda kinyume na hichi ambacho nimekieleza.
Ni baadhi ya mambo gani ambayo mtu anapaswa kuzingatia, Yusuf, inapokuja suala la data zako kuweza kuchukuliwa, hususan na kampuni ambayo imesajiliwa nchi nyingine, lakini wako katika taifa lenu wanachukua data? Ni mambo gani unafaa kuzingatia?
Tumekuwa tukieleza kwamba data zinazokusanywa za mtu ni data gani, yani kila application unayoenda sasa hivi inakueleza kabisa kwamba ni data fulani tunazokusanya za kwako. Ukienda kwenye website inakueleza hapa sasa hivi kuna sisi tuna kuchunguza ama tunapitia mambo haya kukuhusu. Sasa kilichobaki sasa hivi ambacho nafikiri ndio changamoto ambayo inatukuta watu wengi ni kwamba sasa watu sisi watumizi, je, unapitia hizi kujua kwamba taarifa gani za kwako zinachukuliwa? Je, umeshapitia ukajua website hii ile maelezo ambayo yanapatikana pale chini na anakupa ruhusa ya kukubali, kukataa na vile vile kukutaka uende kujua zaidi kwamba ni nini kinachoendelea chini ya pazia. Je, wangapi wanasoma taarifa hizo? Kwa hiyo kwa sababu wengi hawasomi hizo taarifa, matokeo yake unakuta taarifa zao sasa za kibinafsi zinachukuliwa na walishatoa ruksa kama hivyo, matokeo yake zinatumika ndivyo sivyo, ama matumizi mengine ya hapa na pale, na ndio hapo sasa changamoto zinakuta watu wengi, na tunarudi kule kule kwenye elimu ya uelewa, lakini homework ya kitaalamu ilishafanyika na makampuni na mashirika yote yenye application na website zote zimeshapewa maelekezo na zote zimeshatii maelekezo mapya, lakini shida iliyopo sasa ni kwa wale watumiaji bado wanashindwa kufuatilia yale ambayo yanaonekana ambayo yako wazi kwenye mitandao ambayo yameshawekwa.
Data hii inapochukuliwa zako binafsi, ni hatari gani iliyopo? Zinaweza zikatumika vipi? Kwa nini mtu awe na wasiwasi kwamba data yangu iko pale nje?
Kimsingi hatari ni moja kubwa sana, kwamba utakuwa uko katika hali ya mashaka. Mashaka ya kwanza, unaweza ukajiuliza kwamba huenda data yangu hii inaweza ikawa inatumika kijasusi, labda ni taifa fulani linakusanya taarifa za watu wengi kwa wakati mmoja kwa ajili ya masuala haya ya kijasusi. Ama lingine inawezekana ni kwamba taarifa hiyo zinazokusanywa kwa pamoja wanataka kwenda kuzitumia kwa ajili ya biashara. Ndio zile tunasema matumizi ya kibiashara, wanakusanya taarifa za watu wengi, lakini wanaenda kuziuza ili wajipatie fedha nyingi, kwa sababu taarifa sasa hivi ni fedha. Lakini wasiwasi mwingine ni kwamba taarifa hiyo unaweza kukuta kwamba imechukuliwa, una wasiwasi kwamba huenda wameichukua kwa ajili ya kuboresha huduma kwa wateja wao. Kuna hiyo wanaitumia, ni sababu moja wapo ambao wanachukua taarifa za watu ili kuboresha huduma za wateja, wajue una tatizo gani, wajue uko wapi, wajue vipi, ili wajue wanaboresha vipi huduma kwa mujibu wa wewe ulipo na vitu vya namna hiyo. Sasa ile wasiwasi wa kutokujua taarifa yako inatumika vipi, aidha kwa wema, kwa ubaya, kama nilivyoeleza hapo awali, hiyo ndio hatari kubwa ambayo ipo.
Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa intaneti ambapo kuna